Welcome, welcome. Karibu sana. Aleki tena na natumai uko poa. Mimi niko best na namshukuru Mungu amenilinda, amenitunza na amenieka salama. Na leo kama kawaida, bila kupoteza wakati, ningependa tusikie neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Nabii Yeremia. Pindo za nguo zake zina madoa ya damu. Neno linasema hivi: unawezaje kusema sijajichafua, sijafuata Mabaali? Angalia njia yako bondeni, fikiria ulichofanya. Wewe ni kama ngamia njike mchanga anayekimbia kasi, anayekimbia huku na huku bila mwelekeo katika njia zake. Punda wa mwituni aliyezoea nyika, anayenusa upepo katika tamaa yake. Ni nani anayeweza kumzuia anaposhikwa na nyege? Hakuna yeyote kati ya wale wanaomtafuta atakayelazimika kujichosha. Watampata katika majira yake. Izuie miguu yako isitembee bila viatu, na koo lako lisiwe na kiu. Lakini ulisema, hakuna tumaini lolote, hakuna. Nimewapenda wageni, nami nitawafuata. Kama aibu ya mwizi anapokamatwa, ndivyo watu wa nyumba ya Israeli watakavyoaibishwa, wao, wafalme wao na wakuu wao, makuhani wao na manabii wao. Wanauambia mti, wewe ni baba yangu, na jiwe, wewe ulinizaa. Lakini wamenigeuzia mimi mgongo wao badala ya uso wao. Watakapopatwa na msiba watasema, simama utuokoe. Sasa iko wapi miungu uliojitengenezea? Na isimame ikiwa inaweza kukuokoa unapopatwa na msiba. Kwa maana miungu yako imekuwa mingi kama majiji yako, e Yuda. Kwa nini unaendelea kushindana nami? Kwa nini nyote mmeniasi? Asema Yehova. Nimewapiga wana wenu bila matokeo. Hawakukubali nidhamu yangu yoyote. Upanga wenu wenyewe uliwaangamiza manabii wangu kama simba anayeshambulia. Enyi kizazi hiki, fikirieni wenyewe neno la Yehova. Je, nimekuwa kama nyika kwa Israeli au nchi yenye giza linalokandamiza? Kwa nini watu hawa, watu wangu wamesema, tunazurura kwa uhuru, hatutakuja kwako tena? Je, bikira anaweza kuyasahau mapambo yake na bibi harusi mavazi yake ya kifuani? Lakini watu wangu wamenisahau mimi kwa siku zisizohesabika. Ewe mwanamke, jinsi unavyotayarisha njia yako kwa ustadi ili kutafuta upendo, umejizoeza katika njia za uovu. Hata pindo za nguo zako zina madoa ya damu ya maskini wasio na hatia, ingawa sikuwapata wakivunja ili kuingia. Imejaa kwenye pindo zako zote. Lakini unasema, sina hatia. Hakika hasira yake imeniondokea. Sasa ninaleta hukumu dhidi yako kwa sababu umesema, sijatenda dhambi. Kwa nini unaiona njia yako isiyo thabiti kuwa jambo ndogo? Utaona aibu kwa sababu ya Misri pia, kama vile ulivyoona aibu kwa sababu ya Ashuru. Kwa sababu hiyo pia utatoka mikono yako ikiwa juu ya kichwa chako, kwa maana Yehova amewakataa wale unaowategemea, hawatakuletea mafanikio. Na kumbuka kwamba kitabu hiki cha nabii Yeremia ni kitabu alichokiandika yeye mwenyewe akiwa Yuda na Misri. Jeremiah chapter 2 verse 23 to 37. Na bila kupoteza wakati, ningependa pia tusikie neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Mtakatifu Luka. Ni Injili kutoka katika kitabu cha Mtakatifu Luka. Mkivumilia mtauokoa uhai wenu. Injili inasema hivi: Kisha akawaambia, taifa litapigana na taifa na ufalme utapigana na ufalme. Kutakuwa na matetemeko makubwa ya ardhi na magonjwa na upungufu wa chakula katika sehemu mbalimbali. Pia kutakuwa na mambo yenye kuogopesha na ishara kubwa kutoka mbinguni. Lakini kabla ya mambo hayo yote kutokea, watu watawakamata ninyi na kuwatesa na kuwakabidhi kwenye masinagogi na magereza. Mtapelekwa mbele ya wafalme na magavana kwa sababu ya jina langu. Hivyo mtapata nafasi ya kutoa ushahidi. Kwa hiyo, azimieni mioyoni mwenu kwamba hamtafanya mazoezi mapema kuhusu jinsi mtakavyojitetea, kwa maana nitawapa maneno na hekima ambayo wapinzani wenu wote kwa pamoja hawataweza kushindana nayo wala kubisha. Zaidi ya hayo, mtakabidhiwa hata na wazazi, ndugu, watu wa ukoo na marafiki zenu, nao watawaua baadhi yenu. Nanyi mtachukiwa na watu wote kwa sababu ya jina langu. Lakini hakuna hata unywele mmoja wa vichwa vyenu utakaoangamia. Mkivumilia mtauokoa uhai wenu. Ombala. Hata hivyo, mtakapoona Yerusalemu limezingirwa na majeshi yaliyopiga kambi, jueni kwamba linakaribia kuharibiwa. Ndipo wale walio Yudea waanze kukimbilia milimani, na wale walio Yerusalemu waondoke, nao wale walio mashambani wasiingie ndani yake, kwa sababu hizi ni siku za kutekeleza haki, ili mambo yote yaliyoandikwa yatimizwe. Ole wao wanawake wenye mimba na wale wanaonyonyesha mtoto katika siku hizo, kwa maana kutakuwa na mateso mengi katika nchi na ghadhabu dhidi ya watu hawa. Nao wataangamizwa kwa upanga na kupelekwa utekwani katika mataifa yote, na Yerusalemu litakanyagwa kanyagwa na mataifa mpaka nyakati zilizowekwa za mataifa zitimie. Na kumbuka kwamba kitabu hiki cha Mtakatifu Luka ni kitabu ambacho alikiandika yeye mwenyewe akiwa kule Kaisaria. Luke Chapter 21 verse 10 to 24. Uncompromised and undiluted word of God and gospel of Jesus Christ. Na thank you guys for the amazing support that you've given me. May God bless you and big up. Nimeshukuru sana manze. Alo. Zetu zetu.